Baada ya Zari the Boss Lady kuweza kutamba kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na gari ambalo ameweza kununuliwa na Diamond Platnumz, ingawa kumekuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na yeye kuweza kuongezewa tu pesa. Unajua Zari pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na wakafanikiwa kupata watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kutengana kwa kipindi kirefu sana, kumekuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na Zari pamoja na Diamond Platnumz. So baada ya Zari kuweza kutuonyesha kupitia Insta yake IG kwamba ana gari bwana, na gari ina bei sana. Hii gari ukiangalia kwa ukaribu zaidi unaweza kuona ni gari ya gharama sana. So watu wengi wakazungumza na kusema kwamba Zari bwana umeongezewa tu pesa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo mengi sana yametokea kuhusiana na hiyo gari, lakini pia tumeona Tiffah ameweza kushow love kwa kuthibitisha kabisa kwamba hilo gari limetoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawaamini hiki ambacho Zari the Boss Lady alikuwa anakionyesha kupitia Insta yake. Mambo mengi sana yamezungumziwa na kila mmoja ameweza kutoa comments yake, na mpaka Tiffah alivyoonyesha kwamba yupo ndani ya gari na anamshukuru babake, hapo ndo tukaona comments kidogo zikawa positive. Na baada ya mambo haya kuongelewa sana, wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba huenda Zari pamoja na Diamond Platnumz wataweza kurudiana na kurudi kama zamani, na ni mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa wingi sana. Lakini upande wa pili bwana, mambo yamezidi kuwa ya moto sana kwa Tanasha Donna Oketch. Mara nyingi tunasema kwamba Wakenya mtaambia nini watu? Unajua, baada ya Tanasha Donna kuwa kwenye mahusiano pamoja na Diamond Platnumz, wengi waliamini kwamba Tanasha ataolewa, Tanasha ataweza kufanyiwa makubwa sana na Diamond Platnumz, na kiukweli kumekuwa kuna hizi stories za kwamba Tanasha Donna ameweza kutengwa kwa asilimia kubwa na Diamond Platnumz. Kwa sasa tunaona ukaribu umekuwa mkubwa sana baina ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Kila kitu tunakiona kikiwa kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii na watu wanapigia mstari na kuona kabisa ni wazi kwamba hawa wajamaa wanaweza wakarudiana. Ni mambo ambayo kiukweli yanakuwa yanafurahisha sana kwenye mitandao ya kijamii na yamekuwa yakizungumziwa sana. So baada ya posti ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na gari ambalo ameweza kununuliwa mwanadada, mwanamama, mchapakazi Zari the Boss Lady, kumekuwa kuna kitu kikubwa sana ambacho Tanasha pia na yeye ameweza kukifanya, ili hali tunafahamu kwamba support kwa sasa kutoka kwa Diamond Platnumz imekuwa ndogo sana. Nikukumbushe tu kwamba bidada Tanasha Donna aliweza kupostiwa na Wasafi TV kuhusiana na ile siku yake ya kuzaliwa, na kama unakumbuka way back ilikuwa ni 707 ambayo iliweza kuwaunganisha mama pamoja na mkwe wake, na ilikuwa tamu sana, na tuliona zawadi mbalimbali pale zilitolewa. Kwa hiyo kulikuwa kuna mategemeo makubwa sana kipindi hiki tena kingine kuona surprise yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna, ili kuweza kuonyesha kwamba bana, ingawa tumeachana lakini mambo mengine yanaweza yakaendelea. Na hii inasababisha kuwafanya mashabiki wengi sana wa Tanasha Donna waweze kuamini kwamba ugomvi ambao umeweza kutokea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ni mkubwa sana, kwa sababu mpaka ameshindwa kumposti hata tu kumtakia heri ya kuzaliwa. Unajua huyu ni mama watoto wake na anamlea mtoto wake, na kuna mambo mengi sana waliwahi kufanya way back, unajua. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo huenda vinakuwa vinafurahisha zaidi na vinamfanya mama wa mtoto aweze kuendelea kuenjoy na maisha ikiwa baba anaweza kushow love. Tuliona hiyo imepostiwa tu Wasafi na watu wakawa wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. So story kubwa ni kwamba Tanasha Donna ameweza kumjibu Zari the Boss Lady kwa kile ambacho ameweza kukiposti. Zari katamba na gari ambayo ameweza kununuliwa na Diamond Platnumz, lakini Tanasha na yeye akaona hapana, na yeye kaamua atambe bwana, na akatamba kweli. Instagram ikachafuka, watu wakaanza kuzungumza, Tanasha kamjibu Zari, Tanasha kawaje, Tanasha kafanya nini? Na tunafahamu kwamba Tanasha Donna ana sifa kuu moja tu ya kwamba yeye waga hajibu, na hata kama akijibu basi atajibu kimafumbo, na ndivyo ambavyo ameweza kujibu hili swala ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kumnunulia gari bidada bimama Zari the Boss Lady, ambaye kwa sasa amekuwa akionekana na furaha sana, na kiukweli wambea wengi wameshukwa kwa sababu tulikuwa tunategemea tuone ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady usiweze kuwepo kabisa, kwa maana ya kwamba Zari alikuwa ameshazungumza mambo mengi, aliwahi kufanyiwa interviews nyingi na akawa amefunguka mambo mazito kuhusiana yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na kwa sasa tunaweza tukasema Zari kwa sasa hashauriki kabisa kwa Diamond Platnumz, amefika, amekufa, ameoza, na inaonekana kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, kwa sababu tunategemea pia kuwaona watoto wakitua hapa Tanzania kutokana na gonjwa la corona na vitu kama hivyo, labda vikiisha tunaweza tukaona tena, na ni mambo ambayo kiukweli wewe pia mtazamaji na mfuatiliaji umekuwa ukienjoy sana kuyaona haya mambo. Tunamuona huku Tiffah, tunamuona huku Zari, wote hawa wamekuwa kila siku wakipostiwa kwenye peji tofauti tofauti za Mama Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz yeye mwenyewe anaposti. Hata hii clip ambayo tunamuona Tiffah ameweza kumshukuru babake, huenda Diamond Platnumz muda si muda ataweza kuiposti. Sasa kitu ambacho Tanasha Donna ameweza kukionyesha na yeye baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuonyesha gari yake, Tanasha Donna ameweza kuposti mtoto wake Naseeb JR, mtoto mmoja hivi amazing sana ambaye amekuwa akizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuzaliwa siku na tarehe moja na baba yake, na wengi waliamini kwamba imepangwa ili iwe hivyo, wakazungumza mengi sana, kila mmoja akatoa ushauri wake. Wengine wanasema kuna dawa za kutumia ndio maana mtoto alichelewa kuzaliwa na akazaliwa tarehe moja na baba yake. Kwa hiyo Diamond Platnumz pale ambapo atakuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, basi Naseeb JR naye atasherehekea. So Tanasha Donna bwana akaamua kuposti na yeye mtoto wake ambaye ana miezi 9 na kusurprise watu wengi sana baada ya kumuonyesha mtoto wake anatembea. Kamposti kwenye Insta yake na akawa ameandika caption ya kushangazwa na kile ambacho ni maajabu, watu wengi wanasema hivyo kwa mtoto wake kuweza kutembea akiwa na miezi 9. Na baada ya Tanasha Donna kuweza kumposti mtoto wake, tulimuona Mama Diamond Platnumz, Mama Chibu, mama mwenyewe huyo, mama la mama ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika usimamizi wa wanawake kwa mtoto wake. Wengi wamekuwa wakimtupia lawama kwamba Mama Diamond Platnumz ndiye ambaye anasababisha Diamond Platnumz aweze kuachana na wanawake ambao wanakuwa nao. Wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana na kusema kwamba Mama Diamond Platnumz ndio chanzo cha kila kitu, amekuwa akisababisha. Tulimuona Wema ameachana naye Diamond Platnumz, lakini pia Zari wanasema kwamba chanzo ni Mama Diamond Platnumz. Hizo ni stories za wadaku, lakini pia kwa Tanasha inasemekana kwa asilimia kubwa kwamba Mama Diamond Platnumz alisababisha baada ya kuweza kusema kwamba Tanasha hapaswi kufanya muziki sijui nini. So story nyingi sana zilizungumzwa, mambo mengi sana yakaweza kuongelewa kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na mama yake na Diamond Platnumz. So Mama Diamond Platnumz akatumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuposti picha hiyo na video clip ambayo inamuonyesha mtoto Naseeb JR akitembea, mtoto anatembea akawashangaza bwana, miezi 9. So baada ya Tanasha Donna kuweza kuposti na Mama Diamond kuweza kuposti story ya Zari the Boss Lady kwa kuweza kununuliwa gari na Diamond Platnumz, na wengi wanasema kaongezewa pesa, lakini hata kama kaongezewa pesa ni mchango mmojawapo kutoka kwa Diamond Platnumz, zikaanza kupotea bwana, na watu wakasema Tanasha amemfunika Zari the Boss Lady kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, yani kumpost tu mtoto wake, mji ukasimama, Kenya tu penyewe pakatikisika, Tanzania ndio usiseme. Kila mmoja akaanza kuzungumza kuhusiana na hii story ya Tanasha Donna, mtoto wa Tanasha Donna, Naseeb JR nini, mambo yakawa mengi sana, kila mmoja akawa anazungumza la kwake kuhusiana na kupostiwa kwa mtoto huyu ambaye kwa sasa inaonekana anatembea. So hii ilionekana wazi kabisa kwamba Tanasha ameweza kumjibu Zari the Boss Lady kwamba wewe umenunuliwa gari, mimi nasherehekea bwana, mtoto wangu anatembea akiwa na miezi 9. Watu wakaanza kusema hivi ni vijembe vya hapa na pale kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu baada ya Zari kuachana na Diamond Platnumz, Tanasha akachukua mikoba, na Zari anasema kwamba Tanasha alikuwa na comment sana kwenye peji yake ya Instagram way back, na alikuwa anaomba support na vitu kama hivyo, so akamuibia mume. Na baada ya Tanasha kuachana na Diamond Platnumz, kwa sasa tunamuona Diamond pamoja na Zari wamekuwa karibu, hata kama ni wazazi bwana. Huu karibu umewashangaza watu wengi sana. Kila mmoja amekuwa akihoji, bwana, mbona mambo yamekuwa ya moto sana? Kwa nini hivi vitu vimekuwa vikiendelea? Kwa nini hivi vitu vimekuwa vingi sana tofauti na kipindi cha nyuma? Unajua bana, sio kwamba wameachana leo, lakini mambo yamezidi kuwa makubwa sana baada ya watu kuweza kuonekana kwamba mbali na kulea watoto, lakini kuna connection mbalimbali ambayo imekuwa ikionekana kwa wazazi hawa wawili. Sijui una maoni gani? Wengi wanatamani kumuona Zari the Boss Lady akirudiana na Diamond Platnumz, lakini watu wanasema hainogi kwa Diamond Platnumz kuweza kurudiana na Zari the Boss Lady, si ndio? Sijui wewe una maoni gani? Nataka uniambie maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Kimekuwa kikiwagusa watu wengi sana kuhusiana na Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kwa upande wangu mimi, Diamond Platnumz bwana anatakiwa kutafuta mtoto mbichi hivi kama Tanasha Donna aweze kuishi naye, afe naye, na tunafahamu kwamba umri pia unakuwa unachangia sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukiwa na mwanamke ambaye ana umri mkubwa, kuchepuka ni lazima, unaambiwa hivyo kwa mwanaume lijali. Maneno ya mkosoaji hayo. Dondosha komenti yako hapo chini uniambie kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukisubscribe utakuwa mjanja wa kwanza kabisa wa kupata update zote, story zote kali ambazo sisi tunakuletea kila siku.